Dakika 90 zimetamatika katika mchezo wa Mapinduzi Queens dhidi ya Mkwawa Queens ambao imeshuhudia comeback iliyofanyika katika viwanja vya Fountain Gate ambayo imefanywa dakika za mwishoni, ambapo ulivyoona mwanzoni wameongoza mchezo Mapinduzi, lakini mwishoni wamechomoa Mkwawa Queens na hatimaye Mkwawa Queens wameshinda. Pembeni yangu niko na mwalimu wa timu ya Mapinduzi ambaye atatueleza kwa tathmini walifeli wapi na wapi walikwama ili kulingana na matokeo waliyopata katika mchezo huu wa ligi daraja la kwanza la wanawake wanafanyika katika mkoa wa Dodoma katika viwanja viwili tofauti. Leo tumeanza katika kiwanja cha Shell Complex, lakini pia tumemaliza katika kiwanja cha Fountain Arena. Mwalimu, pole kwa mchezo.
Asante sana, nashukuru.
Samahani kwa faida ya watazamaji, majina yako?
Mimi naitwa Hila Lugome, ni kiongozi wa mpira miguu wanawake Mapinduzi Queens Njombe.
Mmepoteza mchezo huu, lakini awali mliongoza, mwishowe mkakata moto, naweza nikasema. Kipi ambacho kiliwafelisha?
Mpira huu ulikuwa ni dabi. Kwa sababu tulikuwa tunajua kwamba mpira una matokeo matatu: kufunga, kushinda au kutoa draw. Lakini yote ya yote tunashukuru mpira umeisha salama, wachezaji wetu wako vizuri. Tunaangalia mechi ijayo kwamba vipi, namna gani tufanye vipi, turekebishe vipi. Lakini yote ya yote mimi nashukuru sana wachezaji wangu wamepambana mwanzo mwisho, ndio matokeo yenyewe tumefungwa. Lakini
Unafikiri Mkwawa Queens waliwazidi sehemu gani?
Mkwawa Queens sisi wamekuja kuongeza nguvu kipindi cha pili baada ya kuona kwamba wameshafungwa, ili wakaangalia mapungufu yetu wa kipindi cha kwanza, ikabidi watumie kwa kigezo hicho kutufunga, lakini sio tija sana kwa sababu katika timu hizi timu mbili lazima ziingie ligi kuu. Sisi tunajihakikishia lazima tutaingia.
Naam, asante sana. Na unajipanga vipi katika mchezo unaofuata?
Sisi tumejipanga kwa kesho tutarekebisha makosa, tutafanya mazoezi kidogo, tutaongea na wachezaji kwa ajili ya kuweka hamasa. Yote yote tutaangalia mechi ya kesho kutwa tarehe 14.
Nashukuru sana.
Asante sana, nashukuru.
Naam, nilikuwa na mwalimu wa Mapinduzi Queens, lakini pembeni yangu niko na mwalimu wa Mkwawa Queens, naye atatueleza tu amewamudu vipi Mapinduzi Queens mpaka kucheza hii comeback au kushinda kwa comeback. Na mwalimu, kwa faida ya watazamaji tunaomba ujitambulishe, then utatueleza umefanikiwa vipi katika mchezo huu wa leo.
Okay, kwanza nianze kumshukuru Mungu kwa mechi kumaliza salama. Kwa majina anaitwa kocha Atanasi Maginga, ni mwalimu wa goalkeeper wa timu ya Mkwawa Queens. Kama tulivyoanza mchezo, mchezo ulikuwa mgumu kama ulivyoona, lakini namshukuru Mungu baada ya kwenda half time vijana wameelekezwa, walivyoelekezwa wamefuata maelekezo na mwisho wa siku tumekuja kufanya comeback.
Kuna baadhi ya sabu ulifanya, ulimtoa Queen akaingia Jacqueline Alex. Ni sabu ya mabeki. Unafikiri ni kipi ambacho uligundua na ulikuwa bado umefungwa? Kipi ambacho uligundua?
Nilichogundua kwamba wale Mapinduzi wakati Jacqueline anaingia tulimpa maelekezo kwamba aende kwa ajili ya kuongeza spidi kwenda mbele. Maana mara kwanza kabla hajaingia tulikuwa tunacheza nyuma sana na ndio kipindi ambacho wao walituwin. Lakini baada ya kuingia Jacqueline, wewe mwenyewe umeona kwamba tumeanza kwa press kwa kwenda mbele na ndicho kilichotusaidia sisi kupata matokeo.
Unafikiri Mapinduzi walifeli wapi?
Mapinduzi walituchukulia poa. Walituchukulia poa baada ya kuona kwamba wanatumudu, baadaye wakarelax. Lakini sisi tulivyoona mapungufu yao tukatumia nafasi zile kwenda kwa attack.
Na umejipanga vipi na mchezo unaofuata? Maana huu ni wa kwanza tu. Je, inayofuata umejipanga vipi?
Mechi ni mechi, hapa kila mmoja amekuja ana malengo yake. Pamoja na kwamba wao wana malengo yao na sisi na malengo yetu. Mechi inayofuata najua nayo ni mechi ngumu, lakini naamini tutapambana, tutapata matokeo ili mradi tufanikishe malengo yetu.
Naam, asante sana.
Asante, nashukuru.
Na huyu ni mwalimu wa Mkwawa Queens, lakini niko na captain wa Mkwawa Queens, naye atajitambulisha na kutueleza mchezo huu wamefanikiwa vipi kama wachezaji kuweza kushinda katika mchezo huu. Naam, majina yako?
Kwa majina naitwa Melabu Wallace, ni kapteni wa Mkwawa Queens. Kupitia mechi hii kipindi cha kwanza tulienda long, lakini kipindi cha pili tulifuata maelekezo zaidi ya viongozi, kwa maana mechi ilikuwa ni tough. Kwa hiyo misimamo ya walimu na pia maelekezo ya walimu ndio yamefanya mpaka tushinde.
Unafikiri kipindi cha kwanza Mapinduzi waliwawini katika sehemu gani?
Niseme tulikuwa labda na pressure. Tulianza na pressure, lakini baada ya kusoma mchezo tukafuata yale maelekezo ya walimu.
Ndio kwanza ligi inaanza, unafikiri huko mnapoenda ni pagumu kuliko hata mlipoanza? Mmejipanga vipi kama wachezaji?
Sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri. Tuna maelekezo yote ya viongozi waliotucoach. Tunaamini tunakoelekea kule mbele tutafanya zaidi ya hapa tulichokifanya leo.
Nashukuru sana.
Haya, asante.
Naam, ni mchezo ambao umepigwa katika viwanja vya Fountain Gate Arena, Mapinduzi Queens dhidi ya Mkwawa Queens. Ikumbukwe tu Mapinduzi walishawahi kucheza ligi ya wanawake Tanzania Na wakashuka daraja, lakini Mkwawa Queens nao wanawania kupanda daraja. Ni kwanza mashindano yameanza ya Women Division First League, ligi ya wanawake Tanzania ambayo inafanyika katika viwanja vya Shell Complex pamoja na Fountain Gate Arena hapa hapa jijini Dodoma. Ulikuwa nami Barakia Bosco Iputa, tukutane tena katika risaa lingine. Bye bye.